Ni hizi raiyaa zikuwe zimedunda, you guy.
Yeah.
You guy, hapo Insongo nje ya shule itakuwa field day.
Eh.
Niliwaambia wazazi ndio kasoro, mkaona ni kama nawatanga. Kama mzazi mwenyewe alianguka mtihani, nilifunza mzazi, nikafunza ndugu ya mzazi. Na ni mimi ndio nawaambia hakuna kitu inaweza enda juu ya E hapa kwa hii shule.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Kuna foto fulani ilikuwa ina go round last week, na foto ilikuwa juu ya kuna msee alijifanyisha yeye ni dem, akabaki ameingia a certain household, akaanza kuwa kamboch.
Mhm.
Na hii story niko conflicted about it, eh? Niko conflicted because one side yangu na understand the hustle, si ndio?
Mhm. Yeah.
The other side siwezi taka raiyaa isiyo ya kawaida ikuwe ikitake care of mtoi wangu, watoi wangu, kuzoja kuna that motherly touch ile mademu waganayo, ile dudes hazina.
Mm. Yeah.
So utapata mtoi msmall akithrow tantrums, you get, kuna vile mboch chali ataitreat na mboch dem ni different, 'cause utapata kuna mamboch hata unajua inafika mpaka level watoi wanapenda mboch ni kaa ni paro, unajua hivyo, 'cause ile motherly touch.
Mm. Yeah. Mm. Anakuanga tolerant.
Yeah.
Yeah.
'Cause hata kabla tuingia kwa hii story, wacha tubonge, kuna kitu fulani kwa tunabonga before, ilikuwa tunabonga juu ya vile watu hii siku hizi jo wanavunja vitu jo kwa keja.
Mm.
So ira inaitwa Ian jo ikuwa inasema jo kuna ni neighbor ule alinunuaga bonge la TV.
Yeah, ni a friend of mine, of course, ni anaishi karibu na kina mzae. So amenipatia lift. Naona hapa kwa armrest kuna kale kakitu kifungua watu wanekanga either books nini hiyo compartment, eh?
Yeah. Ni kama hii, basically kama hii.
So yeah, something like that. So na feel akihit bumps kuna kitu nasikia ikisonga. So nikamuuliza, nikafungua nikacheki ni golf ball. Nashangaa hii raiyaa inatembea nini na golf ball. Akaniambia yeye alibuy TV. Amepigiwa simu vile ame nini the following day yako job.
Yeah.
Nitakupigia. Naona simu ingine. Baba nani So unajua watoto wamekuwa excited. Hawatoki kwa nyumba. Akacheka. Si unajua tu ako na kioo. Unajua tunaita kioo, you
Bonge la TV jo. Inches ngapi?
Flat, I think iko 32.
Yeah.
32 kwa mabudani ni brand new, you guy, flat you guy.
Yeah, brand new. Yeah. Yeah.
Sasa akaambiwa ati sasa akicheza, mtu huyo akicheza, amevunja TV
Ooh. Yeah.
screen. Ile kufika. Ya, hata ikuguzwa ilikuwa imeambiwa, hata tu kuguza ukuje ujione. Uke pale ndani akatoa ka ball, ka golf ball.
Yeah.
Akaenda akapelekea, akauliza hii kitu ilitoka wapi? Juu ya kumbuki akipeleka watu hii golfing jo.
Yeah.
Yeye alipewa sijui na alipewa gift na sijui baba nani.
Neighbor ndiye alimpatia gift.
Yeah. Hata I think alivuka tu fence you guy. Kanoka. Nani James. Unitakii kweli kimaisha.
Yeah.
Utapeaje mtoto wangu acheze hii kitu kwa nyumba?
Yeah. Yeah.
Ikae raiyaa ndio wa leo atapeanga na hiyo kitu inakumbuka mse. Ako 100% sure. Aliona mse ati yake alimuona akiingia na TV.
Kapata mtoto. 'Cause hizo raiyaa ndogo waga serious jo. Mi kuna nini?
Waga ni serious. Kama mtu wa bro, sorry.
Kuna yeah.
Mtu wa bro sahi bro, I think you watch. Either ana watch ama aliacha kuwatch. Cause TV yake iko half you guy. Sijui mtu yeye ali throw fork.
Yeah.
Ani mtu idem.
Oh, wake ni dem.
Ali throw fork akiwatch TV unashangaa hizi ni gani?
Yeah, huwaga nikawa nashikwa jo na demons jo. 'Cause hata pia mi nini, hii raiyaa ya bro ili do the same jo.
Mhm. Mhm.
Yeah jo, kuna vile bro akaniambia alibuy, I think alibuy apples. Na apples zenyewe hazikuwa zimeiva, si ndio?
Mm.
So akakuwa like, with time zitaiva. So unajuanga fruits vile work, kitu kaa hiyo.
Yeah, yeah.
So tira ya ndogo ilienda ikachukua apple, ikauma, kuna juu kitu haijaiva jo.
Mm.
You guy ilirusha jo kwa screen jo.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Ikapasuka tu hivyo. Si nakwambia juu saa hizi jo.
Ah.
Eh.
Saa hizi ukifanya ngono hata unafaa kujiuliza hii TV niko nayo inaweza survive mtoto ule atatoka. Unajua hivyo?
Yeah.
Like lazima ukuwe rada.
Mm.
Eh.
Kama mimi niko na mjunia mmoja, you get, lakini ashindwa.
Mm. Mm.
Should I add another one? You get.
Eh? Eh.
Is you get time kama hii,
Ongeza.
Eh?
you get oledi jo.
Mm.
Oledi kivunjwa juu ya mjeledi, you get.
Eh.
Aizi.
You guy ni noma. Mi TV yangu of course, watoto yangu wakiwa wadogo ilikuwa juu. Ilikuwa inakaa ni kaa iko kwa bar.
Mm.
Juu kabisa kwa ukuta nimemount huko juu.
Yeah.
Nilikuwa nimeshajionea kitu sijajionea.
Because
Ile yangu ndogo ilikuwa imetupa kikombe, but bahati mzuri ilikuwa kikombe ya plastic.
yeah.
Aye.
Mm.
Ili throw tu ma tantrums tu niko ninaanza kudu hivi you guy. Nikajua ni ugidhari inaanza kuongea na ila. Ikachukua kikombe ya plastic.
Yeah, Racha. Unajua mtu wako alitoa gani? I don't deserve this. Mtu wako yuko, someone's fun cannot lead to my misery.
Ilikuwa ni kikombe ya plastic. Ikakathrow kakagonga TV. Kesho yake nilikuwa nimekuja na raya ya welding. Unajua mimi hata sikuenda ati kubuy mounting zile raya ubuy.
It's a wall hivi, hii level.
Nilienda tu nikakuja na raya ya welding.
Mm.
Nikaambia sina pesa ya kumount hii kitu, but hii kitu yangu vile nimeona you guy.
Yeah.
Unajua hiyo time nilichukulia hii TV ndio maflat sasa zilikuwa zimeanza kushika you guy.
Yeah.
Zilikuwa zimeanza kushika kabisa. So nilikuwa naingizia ikavunjwa.
Yeah.
You guy, hii hasara inaweza kuwaje?
Siku hizi ni too thin jo, you guy.
Mm.
Yeah, jo, you guy yangu jo iko this thin, you guy.
Mm.
Oh, nika light kabisa.
Yeah. Ikiguswa na kitu yote you guy inapas. Yaani inazalia tu hapo tu niko.
Eh. You guy basi kaa rada, lakini wewe najua si mtu wa kuleta members wa family wengi wako na watoi.
The only mtoi ukam ule saa the youngest kabisa ule nakujaga ni mtoi wa nini?
Mm. Mm. Mm.
Ni mtoi wa ni mtoi wa ni,
Mm.
Nephew.
yeah, ni nephew wangu.
Mm.
Na ni nephew wangu anapenda gadgets, so he's old enough na hakuwa ivunja kitu yote akiwa mtoi.
Mm. Mm.
Kwa pia kuna ira yetu inaitwa jo nani, Gathemia jo.
Mm.
Gathemia zilituambiaga jo mtoi wake alichukua gahama jo. Ilikuwa zile siku za HD.
Mm.
So nakwambia mimi nilikuwa nimemchocha jo. I think mimi hata nilimsaidia kununua hiyo Sony.
Mm.
Tulienda jo tukanunua Sony Center ki 43 inch jo. Mtoi wake jo, hii raya si wagara ya construction.
Mm.
Eh.
Oh.
Ke mtoi wake alichukua jo nyundo jo. Siku moja jo akaenda akasema budangu jo ni construction jo.
Mm. Eh.
Hiyo nakumbuka ilikuwa ni ile LED vile zilitokea, you guy, light emission display.
Yule niliona ikijoin form 1. Yeah.
I think tulienda tuka set up kwake.
Yeah. Yeah. You guy ilivunjagwa
Eh.
Ay, ay.
hivyo jo.
Mm.
Watu hiyo achekagi jo.
Ay.
Eh.
Yeah. So saa hizi kuna vile
Iliharibika kabisa. Mm.
Alafu waga ni face au go through hiyo ya kurusha vitu.
Ah. Ah.
Mm.
Yeah, I think ni ile tu nature ilikuwa like mtu anaenda kusurvive na wild animals.
Mm.
So unajua lazima jue kurusha vitu jo.
Mm.
As a sport you guy.
Yeah, jo. Yeah.
Mm.
Lakini but kuna zingine pia huwaga zinavunjwa na madem. Kama kuna video moja niliona dem anaaktia TV ya raya.
Mm.
Yeah, jo, you get wow.
Raya yako babe. Dem asikii babe.
Yeah. Sikia Ian, mimi unanijuaga.
Eh?
Sijai tackle them jo. You get nione dem karibu na OLED.
You guy.
You get Ian, karibu na OLED.
Eh.
Ah, mimi ni NFL jo. Na NFL alafu namrusha nje, alafu tume break up. Hata apologize. You tried to throw something at the OLED.
Mm.
Eh?
Eh? Eh?
Maski organic light emitting diodes.
Eh. Eh.
Eh, you get ah, sitaki kujua hata.
Mm. Muaga naogopa mademu wale uvunje hizo vitu hivyo.
Mm.
Kuna mademu wanavunjaga mpaka ndae.
Yeah.
Anaenda nje jo kwa BMW jo kwa windscreen.
Eh, kuna kwa nao. Yeah, unaona hapo ati juu amekuwa cheated on.
Seven series.
Jo, umecheat you guy, ameona message kwa phone.
Eh.
Ameenda kuvunja vitu.
Ameona message, hey babe, nini love you guy. TV, because kuna hiyo video nilikuwa nacheki. Huyu dem alivunja vitu kwa keja.
Mm.
TV, home theater, hii raia ilikuwa na kakabati fulani kakuwa na maglasi. You guys ziliangushwa zote zikavunjwa.
Mm.
Afu hizo ni vile wamewatch walami, unajua hivyo?
Eh.
Wameona hizo tabia za walami. Yuko magrandmother zetu, you guy hakuwa na hivyo.
Eh.
Magrandmother zetu walikuwa nakaa tu chini hivi. Kengine kanaletwa, sasa huyu ni mwenzako.
Mm. Na hakuwa anaua ng'ombe.
Yeah. Huyu ni mwenzako.
Ay, ay, ay.
Na wanaishi pamoja jo.
Yeah.
Yeah. But sasa hata to go back to history ya Mamboch. So okay. So ikakuwa Dude imekuwa ikiparade ka dem, ikakam ikakuwa discovered. So swali ni, how was this one discovered? Because mi nishaambiaga watu jo, ocha sikuwa ubaya, lakini jo ocha western, na by western namaanisha Nyanza and Western Province,
What happens?
Vienyeji wetu wanakuwaga vienyeji,
Wana vienyeji. Buu vienyeji vile ina.
Ambahatishagi na vienyeji hiyo
hatubachagi na vienyeji. Vienyeji wetu wa western, eh? Na Nyanza na Kisii, you guy, hizo area inakuwaga tu ni dude.
Nisaidie na ID.
Yeah? You guy, ni dude, na dude yenyewe ni vile tu ilipatikana, ilizaliwa ikapatiwa vagina jo, lakini ni chali jo.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Yeah, so nakuwaga like hawezi jua 'cause unajua demu wa Centro nikimwangalia alafu nione, ni Njoroge, hawezi kuwa geshi, ni Njoroge.
Mm.
Yeah. 'Cause nyi mko karibu na Nairobi, so at least some emissions of beauty zinafikaga. Unajua sisi kabla beauty jo ifike huko ni serious. So na understand kwa nini raiyaa huandikwa wanaenda po wakidiscover ni dem. Acheki, yani azi dem huandikwa naenda po wakidiscover ni raiyaa. Yeah, but yeah, 'cause ko viatu jo ni serious jo. Kule jo inakuwaga like, hey, nyako.
Mm. Hiyo guy mbona unachomea raia zenyu hivi?
Yeah, inakuwaga ni ukweli jo.
Eh?
Ni vile nimesema tu western na Nyanza jo. Hey, kuna vienyeji serious.
You know, coming from him, we are safe.
Eh.
Kama ni
Yeah,
Eh.
sisi, it's like calling up, it's like a white person calling a nigga.
I can take it, yeah. Yeah. You get, acha nichomee kwetu jo. Yeah, so ni hivyo.
Ay, ay, ay.
So na understand kwa nini. Yeah, akungata still mu go back to classic joke still hiyo raiyaa inaitwa Taingashira. Ile akisema ati ocha. Ocha ndio kuna real straight men.
Mm.
Yeah? 'Cause raiyaa ya ocha hainidigi hizi vitu unahitaji. Unahitaji dem akuwe msupu, akuwe nanukia vizuri, akuwe ile raiyaa ni tu dem akuwe na as long as uko na vagina ijali. Hata kama ni sura ngumu kabisa.
Eh.
Yuko like, hey, fanya mapenzi na kupenda mwa.
Eh. Eh.
Yeah, jo.
Jata hakuna hizo.
You guy unajua ile time nilikuwa ocha, nilikuwa teenager. Na makuzo zangu ocha.
Yeah.
Hiyo time ndo tulikuwa around 17. So ndo time tunakimbiza haga you guy.
Yeah.
Unajua hapo ndo nilidiscover mademu wa ocha waga pia ndani. Anaweza pigilia kinyasa ya jeans. Unajua alikuwa anajua kinyasa ya jeans ni ya maboy.
Yeah.
Eh.
Si ile kuifungia.
Kuzo yangu jo alitega ingine jo ilikuwa na kinyasa ya jeans jo. Na iko na skirt juu. Eh, hapa na jeans.
So akienda pale lazima itoe.
Ananiambia na kisapere. Ati ni manzi alisare, naambia manzi ataachaje kinyasa ya jeans.
Oh, hiyo ndio ilikuwa ngodha.
Hey, you guy jo.
So cheki jo. Raya za hote, raya Nairobi nataka.
Hey. Yaani ni kama dem, ni kama alikuwa amekosa ngodha or something. Mm.
Sio
So alikuwa amepiga hiyo kinyasa eh?
Si ni
Eh.
kama.
hivyo.
Alikuwa na ngodha.
Zinauzwa wapi? On your 17.
Eh.
Although kama ni 17, dem maybe alikuwa 15, 16, si ndio?
Yeah.
Yeah, alikuwa myang.
14.
Eh.
So hapo at that age ni huko si ni 90s.
Mm.
Amefika age ya akosa kuambia madhake amlete hizi vitu because anakuwa considered as a young woman.
Yeah.
So ni ile kitu tu.
Mm.
Atapata jo.
Ama ngodha yake ni ya weekend tu. Alafu sasa unamwepesha on a Wednesday.
Alafu sikia. Tingodha ni Sunday best.
Eh.
Yova akienda church. Alafu unajua sasa hiyo time, because hizi enda the house of the Lord disrespectful. Yeah?
Eh.
Ian, hiyo time ni afuongo. You guys unajua
Eh.
Ni ofong.
afuongo.
Uongo.
Granny panties you get.
Eh.
Lakini sasa umecheki hiyo tofauti.
Kwa kuna Yeah.
Vile tu Irae imesema. Kuza yako vile alipata hiyo jeans ilimstop.
Mm. Zi, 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 zi.
Sisi Nairobi itakuwa like, oh, she never wears lingerie.
Mm.
Gera ya ocha itaki kujua umefanya nini.
Mm.
Have strong genes.
As long as uko uchi. Yeah, jo. Unacheza. Hizo raya ziko na nini?
Ay, ay, ay.
Yeah, so raya za ocha lazima mtu azipatie credit for that.
Mm.
Yeah.
Mm.
So you guy unafikiria jo hii raya ilikuwa discovered aje?
Mm.
Because I think hii story ili happen masai za western, eh?
Eh, oh, nini, hii raya unajua raya yote yenye imepatikana na mboch ambaye si dem.
Yeah.
Sio kupatikana. Ukiona mboch ambaye si dem, mboch ni chali.
Amekuwa discovered.
Amekuwa discovered. Amepatikana na hazi wa boma. Si wife ndo upata, ni hazi ndio upata.
Yeah.
Juu unajua kuna wale mahazi wale kamboch kakiingia.
Hiyo raya wage inatoka job kitu kama 4.
Yeah.
Amata mnamnakani, sisi mimi sifanya kazi sana. Wife kama ni employed. Anakaa barabara yeye na kambocha hapo.
Inapikiwa chai.
Inapikiwa chai. All this time hii raya wage inajaribu kukaondoa.
Yeah, yeah.
So hii raya niko sure ilijaribu kuondoa mboch.
Yeah.
Ikajaribu, unajua alikuwa ameweka mpaka manini?
Yeah, alikuwa ameweka boobs fake, jo.
Mpaka maboobs fake.
Yeah.
So raya ilijaribu kushika boobs, ikasikia ni kama mbao. So unajua hizo raya waga zinashika zile, akiona ameenda kwa bafu anajifanyisha ati kuna kitu anaenda kudua hapo hivyo, and then na hiyo matiti ni ngumu namna gani, mate. Mate namna gani?
Eh.
Ana miss sabuni, eh?
Alafu since hii raya ni mwanaume na haina boobs, I notice imeguzwa, imeguzwa.
Yeah, oh.
Oh,
Yenyewe jo. Iguza ile wa.
no strings attached. Yeah.
Lakini siku lazima kuna ile moja waga lazima the rasa test lazima ikuwe.
Yeah.
You guy unapata inaguza haga. Inapata haga ya hii raya ni ngumu kama mawe. Unajua, ukiona mtu mwenye ameamua kuwa dem mboch, hakuna kitu hajadu.
Mhm.
Jo haga ni Azina
Ashaikalia mawe.
Eh, ni
hakuna kitu hajaidu.
Iko juu ya mawe.
raya inajua poverty is the real enemy.
Ni raya mpaka imekalia juu ya sasa raya iliguza haga. Hii raya haga ni ngumu mpaka ikusikia.
Haga imekufa nerves.
Haga imekufa nerves. So ikaamua naenda kwa the real thing. Lazima nikuse sasa penyewe. Lazima niingize mkono kwa kinembe.
Ike hawezi ingiza mkono kwa kinembe, ike kako pale nje jo you get.
Sina you guy hapo ndani hapo kwa suruali you guy.
Yeah.
Eh,
Raya ikamuotea. Akiosha vyombo iko na hapana.
eh,
Hapo siwezi mkusa.
eh.
Amepend over na nilishakusa nyuma nikaona ni ngumu. Nataka nikuse kitu soft.
Eh.
Yeah. Kangoja dema ameamka. Sikiingiza mkono jo you guy.
Mm.
Mkono kwa suruali. You guy ikashika mzigo wa dhambi. You guy ikashika mzigo wa dhambi.
Consignment.
Hey. So ile mzigo wa dhambi si ati imelala. So ile mzigo wa dhambi imekasirika you guy.
Eh.
You guy goes, hiyo ni kinembe kani nduko. Waje kuosha vyombo kwanza. Waje kalikuwa anaosha vyombo.
Eh.
Alafu sasa vile kaliguzwa deki, sasa na try kujifanya dem. Wacha nimalize. Wacha na vyombo.
Eh.
Hiyo ni kinembe kani kwa suruali kubwa namna hiyo.
Eh.
Kareza alarm. Ndio raya.
Alafu unajua nini fun fact you get, hata kabla uendelee na history yako ya kinembe you get.
Mhm.
Fun fact, unajua kinembe wanzaka deki.
Mm?
Yeah, kinembe like the human fetus ikianza kuform, first of all wanzaga na asshole.
Mm.
Kila mtu anza kama mkundu.
Oh, you guys
You guys,
Yeah, you get.
uko sure inaanza na
Yeah, kila mtu zizi, kila mtu anzaga na ulundi.
Lundi.
Yeah, inakuwaga ni mkundu.
Eh.
After mkundu isha form, you get, yeah. After kundule isha form, hizi parts zingine zinaanza kuform. Alafu sasa deki, kila like fetus yote wagana kitu inakaa deki.
Eh.
Yeah.
Mm.
Alafu sasa hii deki ndio sasa itaform, either ibadilike ikuwe clit, alafu kuwe na vajeje, ama iendelee kugrow kabisa ikuwe deki jo, you get.
Mm.
So every time unacheza na kinembe, you get, unacheza na kadeki kadogo.
That's you guy. I didn't know that.
Hey, you guy.
In the past kalikuwa kadeki jo.
You guy.
Sahi you guy umeniharibia.
So hiyo ni vile unatuambiaga napenda kukanyonya. You get, nakanyonya na ile dhuvu.
You guy
You get.
You guy ndakaa mbali jo na hiyo kitu. Ndakaa mbali na kinembe you guy. Jiso unajua umefanya nikaanza kuona nikaa mimi ni gay. Jo kuna samua kana kaguza. Nasikia nikaa kana fura ndo ai. Kumbe kana mbao you guy.
Yeah, you get wakanambao.
Kumbe kana mbao.
Yeah.
Kako like if I was bigger ningedeal na hii raya.
Eh.
In another life, eh?
Ah, yeah, in another life you guy.
Eh.
In another life kanaweza nifanyia mbaya jo.
Si ndio je? Eh.
Ai.
Kanaanzaga hivyo je.
Kanini kaguru?
Hmm? Kanini kagoro kiga. Kanakuwa kamechizi. Yeah, you guy unasema kadogo kanamsha ile big, eh?
Kadogo you guy kanamsha ile big you guy.
Mm.
So mi kuguza hiyo kitu kwanza nimeweka Malcolm because sasa imeniharibu akili kabisa.
Mm.
Because sitakuwa nikaa naguza dem. Sitakuwa nikaa naguza dem.
Ati umeweka?
Eh.
Nimeweka Malcolm.
Yeah.
Sababu sasa itaja toka kwa akili.
Oh.
Yeah, umeiweka X jo.
X.
Lakini you guy, ukitaka kujua kinembe na deki wanzaga same, sisi wote tuko hapa, sisi ni we are heterosexual homo sapiens, si ndio?
Mm.
Lakini Ian, ushaitengeza kitu inaitwa manjaina jo.
Yeah. Yeah, of course.
Hmm?
Yeah.
Yeah, Rapture ushaitengeza manjaina.
You guy nili.
Manjaina ndio gani?
Manjaina ni ile time unachukuaga deki unaisukuma nyuma, alafu unashikisha miguu hivi, alafu naangalia jo inakaa ni kaa shape ya nyese.
You guy nishakatengeza. Nishakatengeza you guy.
Ndio kuonyesha watu.
Yeah, you guys, unajua kwa nini? Ni juu deki ilianza kama kinembe jo. Na kinembe ikaanza kama deki. Yeah, jo.
Nishakatengeza nikaona ai, kumbe madevu kaini. Kwanza nilikatengeza ile time yenye nilianza kumea tu fudhi.
Yeah. Mm.
Hiyo ndo time nilikatengeza vizuri you guy.
Yeah.
Tukabaki hapa juu jo tu wote kama manzi.
You guys nacheki. So chikio, like there's a very close relation. Yeah. But sasa yeah, si wote tushaduigi some questionable stuff.
So we've all done some gay stuff. Some question.
Yeah. Ile design ya nini? Ya Bob Marley, if night should turn today, many would run away. You guys like hizi ni siri zangu.
Yeah.
You guys saizi we try to imagine wambue like Ian, we are going to broadcast your life today at Kenya Cinema. You guys. Ama azi at Kencom bus station.
Mm-hmm. Mm-hmm.
There's going to be a 200-inch HDR screen.
Mm.
You guys, all your secret. You guys unahama. Hiyo time unaanza kuangalia Somaliland uka kwagi riski sana.
Yeah. You guy nisha.
You guys, acha tu niingie hapa Somaliland kidogo.
You guy natokea nini? Natokea Kenya Cinema na golf ball.
Yeah. Pasua screen.
Ultimate precision, you guy.
Eh? Eh.
You guy unaona hiyo story umesema?
Mm.
Nikiwa high school form 1 iliniingiza baridi.
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Because kuna pastor alikuja akasema siku ya mwisho chochote ile umefanya itaonekana katika hukumu.
Kwa video. Mm.
Niko kila kitu, siri zote siri zote zote zenye nishaifanya.
Eh.
You guy, alafu unajua time ndo nilikuwa nimeanza kushika kanalinga ni kama nataka kumasturbate. Sasa namuuliza mhubiri, uko sure Mungu ata broadcast mambo
Eh, you
Kila kitu.
yote?
uko seki au hiyo siku ilikuwa kabla video. Yeah. Ilikuwa kabla video, so uko unatengeza manjaina. Itakuinspire. Ndio na masturbate you get. Inakatumia ka inspiration.
The next clip.
Eh. So uko naogopa screen itachapwa heaven ikwanza ukiwa na kama manjaina hivi.
Jo. Nikiwa na kama anjaina hapo you guy.
Ikikubamba sana.
Eh.
Ndio huyu sasa Francis Kibe aliyezaliwa Mathare. Tunataka tuwaoneshe kila kitu alichokifanya.
Eh.
You guy, giza, gidhare kunakuwa na giza. Naonekana nikiguza kanalinga.
Establishing shot.
Establishing unaanza kucheza nako.
You guys
You guys,
Hiyo kitu iliniogopesha mpaka wa leo.
mm.
Sijaisahau hiyo kitu.
Yeah.
Ati God ata broadcast kila kitu ushawaidu
Mm.
Every knee shall bow.
mbele ya ati sasa hiyo raya zote ziko chini zinakuangalia.
Mm. Tena kuwatch jo you guy.
Zinakuwatch.
Mm. Hapo jo kani movie ya God you guy. Hiyo ndio nakwambia. By that time kila mtu macho yake iko sawa.
Inaanza
Hata mimi sihitaji spectacles. That's number one. Number two, yeah? Ian, 3D.
Three,
Alafu number 3, HDR, high dynamic range.
infinite contrast, you guy.
Infinite contrast. Uko pale.
Alafu unajua watu waboeki, unajua umeblessiwa na alertness.
Yeah.
Hakuna mtu amelala 7 days.
Hakuna mtu analala ju. Kila mtu ana movie yake.
Hiyo story inaweza kuwa noma kuliko Instagram.
Mm.
Juu kama tuna hizi masiri kidogo tunaona kwa Instagram zinatu entertain you guy. Judgment days ndio itakuwa ni serious.
Mm. Alafu kile wagafani ni scenes za kila mtu ni embarrassing. So hata ile time tuna watch Rapture atakuwa tukicheka, atakuwa like Usifikie yangu.
Huku ni wa
Tafadhali heaven. Stima ipotee. Guys, stima ipoteagi heaven.
KPLC.
Eh, huko hakuna KPLC jo.
You guy unakalisha Gabriel chini.
Eh.
Angel Gabriel, tafadhali ningetaka uedit tape yangu ma.
Make it parental advisory.
You guy, corruption inaweza shika.
Kuna watoto hapa.
Naomba Gabriel, tafadhali nakuomba. Kabla hiyo tape iishe, sababu najua unakuja next. Because just imagine you guy, the whole world ati wamekaa chini jo, mpaka respected people kama kina Barack Obama wako, this is Francis Kibe.
Wanakuwatch.
Oh.
And here we thought Andrew was what?
No, you guy hadi Pope anaangalia maskini wa parokia wake, you guy.
Yeah.
Hiyo story mimi iliniogopeshaga mbaya.
Yeah.
Nilikuwa 15 years you guy.
Hiyo siku nakumbuka jo. Tulikuwa tunashtuliwaga sana. But hiyo kitu ni kudanganya. Hata Obama mwenyewe hawezi taka tape yake ionekane. Ige kuna siri watu wako nazo hapa nje zile zinafaa kuenda tu. Jehanam. Yaani zinafaa kuenda tu. Vile usemaga kwa kaburi. Unajua nisemaga kwa kaburi imeishi hapo. Sasa unaendaje kuombea? Kwa sababu try kwa jicho, Ian, umededi, ukitake your last breath uko like yes.
Unajua kwanza
Nimeenda nayo kwa kaburi. Alafu naamka unapata jo kumbe kuna heaven jo. Like all secrets will be revealed. That would be ridiculous.
Juu yako inaanza na ile siku natuambianga kulikuwa na blackout.
Yeah. Yeah, pale Isili. You guy naambia gaira jo. Rapcha, kuna siku kulikuwa na blackout pale Isili jo. Ile 1999 jo.
Establishing shots.
Ira inaitwa Moi ilikuwa imeamua jua hakuna stima ya kutosha. Nakumbuka vile kulikuwa na stima less sana Kenya. Makeja mob hazikuwa na stima hiyo time.
Yeah.
You guys nilikuwa na kanyonga jo. Kanyonga mara kama 19 jo. Kuna siku nimekanyonga kama mara 19. You guys ushaikanyonga jo mpaka inafika mwisho hakuna kitu inatoka jo.
Kamehema mbaya.
Kamehema mbaya jo. You guys ilikuwa ni serious sana.
Ay, ay.
But so but tukigo back to ama buda wawili ukijana, so unasema the alarm is being raised, eh?
The alarm is being raised. Hii raya ilikuwa iko, inaona iko solo kwa keja.
Yeah.
So ikajaribu hiyo manjaina you guys. So unajua inajua wife hayuko, bwana hayuko.
Yeah.
Nikamboja, nilipata kazi hapa Kenya, watu wanasema hakuna kazi na kazi iko. So raya imeshamaliza. So kuweka hiyo manjaina you guy. Since amebeba mzigo wa dhambi na nusu you guy. Ikarauka. Kurauka ile raya ilikuwa imetime mboch. Umejua mboch ameingia hapo,
Nje niende niguze.
acha niende niguze. You guy, mzee wa nyumba alipatana na mzigo wa dhambi.
A weapon.
Ile ni karaise alarm. Sasa mwenye nyumba ndiye anatoka nje akipiga nduru. Majirani kujeni pana kina kina hili inaendelea.
Niko na shetani kwa nyumba.
So karaya kakapatikana you guy. Unajua ukipatikana hapo hivyo au kataagi.
Yeah.
Juu ukikataa raya mob zitaguza.
Yeah, yeah.
So unatoa tu hizo nini and then raya zinaona kangodha. So hakuna haja ya kuguza, raya zinaona. Na amepepa.
Nafurahi. Naona mzigo wa dhambi.
Mzigo wa dhambi unaonekana because ukificha kila mtu mwenye atakuja majirani watataka kuconfirm.
Yeah, yeah.
Watasema, hebu acha nikuse nisikie kama ni ukweli vile unasema. Na ni kweli, huyu amepepa. Ya, huyu amesiti mpaka hii area hata sijaiona kitu kama hii.
'Cause raya za village unajujuana, 'cause huoga pamoja. So the village biggest dick inajulikanaga ni ya Wafula.
Alafu raia utoleana.
So the Wafula of the area uko like there's a challenger. Yeah, jo. Jo, we ni Wafula jo, umekuwa challenge na Nekesa you guy. Shinda jo ni gani hizi jo. Alafu kawe ni mzee wa nyumba, try kumagine kama mzee wa nyumba ashike ile kinembe you guy apate ni bigi kushinda nini yake, deki yake kanaendaje?
Hapo kananuka mbaya.
Si ndio?
Kananuka mbaya. Sababu anaanza kumuuliza maswali. Kama wewe ni mata mna huko na kupwa hivi sasa mimi mwanaume nitakuwa namna gani? Sasa wewe msichana ndio umepepa kunishinda. Yaani nataka kumaanisha yaani kwa hii nyumba mimi ndio okay. Alafu unajua wife anamezea. Unajua wife waga anamezea. Anamezea na linga ira yani ndogo kuliko na linga ira.
Yeah.
Wife ako, usimfukuse wacha akae. Akae wapi? Akae wapi? Wacha mchezo wewe madam.
Raya lazima ikanyage, you guy. Because unajua kaa imebebwa kushinda ni hivyo.
Mm. Yeah. 'Cause I think lakini mamadha wanaweza furahia situation kaa hiyo, 'cause mabuda wengi hizi maochaocha
Mm.
Mm.
au wagawana prey, prey on the mboch.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Unapatanga tu pale juu unasikiza redio jo iko tu
Mm.
ile time tabaki na yeye, leo niko na malaria mama watoto, enda uniache peke yangu.
Yeah. Eh. Eh.
Kumbe malaria ninataka kuondoa mboch.
Mm.
Acheki. So I think ikikuwa hiyo level, 'cause najuaga mamadha wale nasikia gati au get hata mboch, akiget mboch yo insist mboch atoke side ya hazi na kuwe relative wa hazi.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, so hazi hakuna kitu kinaweza do. Kiko tu pale.
Na ni close relative.
Mm.
Yeah, close relative. Ile hii raya hakuna kitu kinaweza do.
Unajua naweza tumanishiwa mtu ajai meet na anaambiwa ati huyu wanajuana.
Yeah.
Unajua saa amen amen.
Yeah, takuwa we si nduku.
Yeah. Mm.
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 We si nduku.
Mm. Eh.
Yeah, raya ingine iko umekunywa ndukulu.
Eh?
Yeah, but
So hii raya, vile umesema tu ni kweli. Mm. So katika situation ya hii raya, wife alikuwa anajua hii raya waga ina pray na mamboch vile umesema.
Yeah.
So alikuwa ameweka hiyo mtego akijua hii raya siku moja itaguza. Mm.
Inaguza kile ile ya kijaka.
Na inaguza, inaguza ikitaka. So hata by the time hii raya ina raise alarm, wife ashajua.
Yeah.
Mm.
Amegundua.
Wife ashajua, amegundua. So wife ako hapo, uligusa aje? Uliona aje? Anajifanyisha ajui, kumbe ilikuwa ni mpango yake.
Yeah.
Unajua pia mawife, you guy, ukiwa raya kucheza mbaya, wanaweka hizo mamtego.
Yeah.
Mm?
Ndio kuwe a lesson that shall not be, because you need therapy, you get
Alex. Eh.
Mm.
like alikuwa ilikuwa nafikiria ni kinembe.
Iko unajua. Eh.
Eh, eh.
Cheki.
Iko
Yeah, nasikia ilikuwa nafikiria ni kinembe, nikapata ni kijembe. Anaweza lima kulima hiki. Na yeye najua kulima.
Eh.
Yes.
Alafu unajua pia hiyo area hata kuwa anatembea ati na amani,
Mm.
Yeah.
because mpaka maneiba watakuwa wanasema ule mseni ule alikusa ile mzigo wa zambi ule jamaa.
Mm.
Mm. Huyu ukimkalia mbaya na kukusa sehemu nyeti, kaa mbali na huyo jamaa we.
Yeah.
Because unajua as long as umeiguza, maneiba watataka kujua.
Yeah.
Mm. Watakubeba tu nikaa wewe ni kapavert fulani.
Hiyo ni like Ndio unatembea with that, it scars you for life, you
Mm.
It scars you.
guy.
Yeah.
Eh. Hiyo text haiwezi kutoka kwa mkono.
Yeah, but
Eh?
Eh?
You guy, that hapo unajua unaweza enda hapo kuosha.
Unaweza ambia takata hii mkono ba.
Eh?
You guy, unaweza enda kuosha mkono juu kuchukua, alafu unajua wacha inakuwa ile sabuni ya kipande hivi. Leta omo. Alafu baada kwanza ni dude ile inakuwa na imesweat hiyo area jo, 'cause ilikuwa imetry kuifanya ikuwe nyese.
Oh, yeah. Mm. Mm. Mm.
Mm-hmm.
Sasa ime put too much heat on that.
Clothing,
Yeah.
Mm.
yeah.
Hiyo area imekuwa nini jo. But man, stay safe out there bana.
Mm. But yeah.
Msicheze cheze.
Mm.
Usishtuke ile nilikuwa naambia nijo na kijaka na neno makne.
Mm.
Mm.
I saw what you not be see.
Eh? Eh?
Yeah.
Mhm.
I saw what you not be see.
Eh.
Yeah, just so kuna hiyo, but tukitoka hapo pia kuna hata to go back to story fulani tulibonga juu yake last week, tulibonga juu ya St Gabriel Isongo.
Mm-hmm.
So St Gabriel Isongo performed very poorly at the KCSE, in the past KCSE. Alafu kitu ika happen, of course maamode wakaishi hapo wakachachisha. After wachachishe, ikabidi like huyo headmaster akarushwa nje. Alafu apart from that, I think ni Teacher Service Commission walienda hapo wametransfer all teachers from that school.
Mm-hmm.
So saizi hiyo chuo iko na brand new teachers.
Okay.
So zile raya zilitoka hapo ka form 3 zikienda form 4 zinaenda kupata brand new teachers. Na of course zitaenda na old uniform, you get.
Mm. Mm-hmm.
So Ian, what do you think? Is this a solution?
I think so, 'cause yeah, juu unajua sana sana watu huyu they can adapt to change, either be negative or positive.
St Gabriel Sisongo. Yeah.
Na pale Isongo, because there was a lot of negativity, you guy. They can only things can only be better.
Yeah.
Yeah. Kwa sana sana mi nilikuwa na perform. Ukiangalia subject zangu zile nilipass, mamodo alikuwa supu. Yeah.
Yeah, oh, okay.
You guy, kama ulikuwa kijembe, you guy, ilikuwa nakupatia tu chenye unafaa.
So you get
Kama muda alikuwa boring na
yeah.
Ah.
nini, ungeangalia tu, ungejua tu chenye nimepass hivi. Unaona, ungeniuliza about muda na kuambia alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa entertaining.
Oh, okay.
So pia Si ati TSC wametoa, wamepeleka mamode wenye wako frustrated pia na profession ya umode.
Okay. So Mr. Rapture, mamode wamechenjiwa. What do you think?
I think huyo head anaomba juu chini. Hizi raya zisipass. Hizi raya zidunde zote.
Akiwa
Ulicheki vile alibandoliwa out jo, ike alirushwa design ingine. Alafu najua pia vile I think Rapture kile wanasema ni ira ya iko employed, si ndio?
Haiko employed, iko tu hiyo area hapo Insongo you guy.
'Cause ukirushwa ka wewe, yeah.
Isongo Shopping Center.
'Cause najua hakuna vile ulifukuzwa Isongo utaenda chuo ingine uko like, ah, mimi ndio nilikuwa headmaster ile shule ingine.
Just lurking in the shadows, eh?
'Cause itakuwa, yeah.
Hauna resume.
Kwa resume you get, yeah, your resume just shows you cannot resume your work.
Classes.
Yeah, resume any classes. Yeah.
Hiyo raya iko hapo Insongo shopping center. You guy inakunywa tu chang'aa hapo na busaa you guy. Ikipreach hapo hivyo vile inangoja judgment day pia.
Siku ya kiama.
Tunangoja mtihani 2025 haiko mbali. Ngoja mtachioni, alafu sasa unajua inalewa ikienda nje ya chuo. Nyinyi walimu wenye mnakuja hapo, hiyo mlima nilipanda nikamaliza. Ngoje.
Nilikwea huu mlima.
Mama mode wanang'oa mavijiti kuchapa watoi. Because wanaona ni kama ile haiko right. Watoi wote washikieni. So results zikitoka and then hizi raya zikuwe zimedunda you guy.
Yeah.
You guy hapo Insongo nje ya shule itakuwa field day. Niliwaambia wazazi ndio kasoro, mkaona ni kama nawatangaza. Kama mzazi mwenyewe alianguka mtihani, nilifunza mzazi nikafunza ndugu ya mzazi. Na ni mimi ndio nawaambia hakuna kitu inaweza enda juu ya E hapa kwa hii shule.
So unataka chuo ni isongo.
Yeah.
Insongo. Kama kuna model labda alikuwa anachukua do ya tuition, you guy anachomewa.
Acha isonge basi.
Wacheni kulipa tuition kwa hii shule. Wacheni kupoteza pesa yenu.
So last week kuna statement fulani kwina go round, na statement ilikuwa from the KWS, Kenya Wildlife Service, na walikuwa sema ukipatana na hyena there are few things that you should do, si ndio? So the first thing walisema ni usipatie hyena mgongo, iangalie ana kwa ana, uso kwa uso, naambia iko nini. Alafu the next thing ni unafaa kuendelea kutembea ukiangalia, au usipatie mgongo, si ndio? But the third, yes, walk backwards.
We walk backwards.
But the third most interesting thing, and that's now assuming hakuna ingine nyuma yako.
Juu ni park, wagani park.
Wacheki hapo kuna a lot of assumptions you guy, because hizi hyena nikiwatchigi National Geographic, it's always a gang of, haijai kuwa moja, yeah, inakuwaga a pack of hyenas, si ndio?
Park of hyenas, you guy. Hazinanga haya.
Hazinanga na zinapendaga kucheka zikiona food.
Si ndio jo? So the number 3 thing ndio ilikuwa interesting kabisa. Walikuwa wanasema talk to it, ongelesha hyena. Na hapa ndio tukasema hizi hyena mostly is an animal that you mostly find in Africa. So unaongelesha lugha gani? Unajua Africa, you guys, Kenya peke yake kuna at least 43 tribes jo.
Okay, ilikuwa. That's
Alafu unaweza pata hii hyena ni Ogiek. You guys unajua Ogiek ni raia ka thao ziko hapa Kenya.
Manchester ni Ogiek.
Yeah jo, ni raia ka thao jo. So what if in understand Ogiek peke yake, na saa mseka mimi nabonga nayo Kijaka, alafu kumbe Wajaka ndio waliattack the Ogieks wakawa reduce.
Alafu naita Ondiek.
Yeah, alafu naita Ondiek you get.
Ah, yeah.
So kuna vitu zile hizi raya jo.
I don't think it would be a laughing matter.
So ukipata na hyena unazaibongesha you get.
You guy, like, z, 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 z.
Ni kutoka tu nyoe.
You guy.
Hope for the best.
Naambia kulikuwa na directive tuongeleshe, lakini for now sija prepare statement, Mr.
Alafu
Hyena.
unajuaga hyena, you get, unajuaga hyena zote ni intersex, eh? Unajua hivyo?
Huh?
No?
Hyena zote jo zinakuwaga intersex. Just kuna deki na nyese jo zote.
Kwa hivyo ni zazaa.
Inaweza zana za kudinya.
Ai, ai, ai.
Ona cheza ni.
Nimeelewa jo.
Nimeelewa jo raya mbona zinaitanga wengine fisi.
Niko fisi.
Yeah, jo.
You guy, mtu akikuita fisi ni matusi jo.
Ni matusi jo, you guy.
Ah.
Inamaanisha unaweza kula dem na bado unaweza kuliwa na raya.
Yeah, kasko wrong.
Ikikubamba sana.
Unza check. Unza check hiyo story.
Ai, ai, eh?
Kuna story nishaisikia juu yazo waga some weird. Kuna kitu ingine juu ya sehemu nyeti za haina ile nini. But you guy ukipata na haina unaibongesha jo.
You guy, mimi naweza ibongesha. Sikatai. Kuibongesha because lazima tufate sheria.
Yeah.
Shida ni ikinijibu. Unajua gava ikusema ikijibu tutafanyaje? Because unajua hapa ni Afrika na Afrika tumefunzwa you guy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hyena inaweza kuwa ni binadamu you guy.
Yeah.
Inaweza kuwa ni mtu. Mtu amejifanyisha hyena. Unaongea uko hapo hivyo mko Makueni umepita. Tafadhali hyena, sinaga ubaya, sijaipiga hyena. Unaiongelesha vizuri, unajaribu kuibembeleza.
Yeah.
Lazima unasikia buda ni nini? Mi ni mboro wa mtaa. Hapo you guys sasa ndio unafunguka vizuri.
Iko buda tulia.
Buda tulia sawa.
Tulia tubonge.
Tulia tubonge.
Fisi to fisi.
Yeah. Yeah.
Si unaelewa mi ni intersex. Kwa hivyo nakusort tu. You guys.
Yeah.
All you need.
Yeah, you get umeconfirm your story. Kuna kitu nishaisikia juu yazo.
Wanasema the female spotted hyenas, the spotted ones, have penises they use to mount, pee and give birth.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Oh, inazaga na deki.
Mm. No, wameandika you guy.
Damn, you guy.
But the female ones ndio ziko na kasoro.
Yeah. Oh.
Lakini kama ziko na kasoro, si they are also male.
You guy jo ijalishi. Yeah, tu vile hiyo raia imesema jo ni intersex jo.
Yeah.
Itakusort. Eh.
Hiyo ni serious. So KWS kuje tuambie tutafanya aje ikiongea, because kuongea si tunaweza ongea.
Ikiongea. Shida ni kijibu.
Ikijibu, sababu hapa ni Afrika, tumesikia wanyama huongea. Especially hiyo area hapo Ukambani.
Hata kwa story zote za storybooks zote za Afrika inakuanga talking animals. Hata kuna raiyaa usemanga Disney, ile Disney time waliamua kuja Afrika ilikuwa talking animals. Yeah, ile akina Simba, Mufasa, sina kuanga talking animals.
See,
Ni talking zote vile hair ilienda ikadanganya hyena na vitu kama hizo.
oh, yeah, Lion King.
Inakuga ni talking. So sisi tunajua wanyama huongea. So watu waambie ikiongea tufanye nini?
Tufanye nini?
Because you guy hyena ikakuita ni aje mwafu. You guy.
Yeah. Alafu unajua kwanza ni tandule gani? Nasikia ulikuwa unajiitaga fisi. Buda jo. Alafu ni part gani ilisema kajita? Leta tu hiyo ndio tuanze nayo. Hapo jo haina ukudishi ukiwa live jo. Inakuwaga na unyama je. Haina jo itakudishi pale like, buda jo, sasa nianze na chagua jo, nianze na nini mkono ama sasa na mkono jo. Okay. Buda hii mdomo hii mkono yako jo umekuwa na cholesterol buda.
Ile kitu naweza ile, eh?
Yeah, jo. So hii story ya wanyama kuongea, ushaisikia zile theory za coast jo? Coast tushaibonga story fulani na Rapture sijaisahau.
Yeah, nishaisikia.
Tukiwa Ghetto Radio you guy, kuna breakfast show fulani tulifanya juu ya kwenda coast. Nataka kukumbusha wase hiyo story kwa sijaisahau mpaka leo. Vikusemekana kama mademo wa coast ubadilika, lakini before mademo wa coast kusemekana ubadilika, kuna kuwaga na story that coast wanyama ubonge, especially paka.
Yeah. Mi ni 2021 kwa tumeenda Coast na some group ya choir. Na hiyo hotel ilikuwa na lift.
Yeah.
But kuna paka zenye zikuwa zinatoka kwa lift. But it's because zimezoea area, zikitaka kwenda third floor, they know by smell na nini.
Yeah.
Sa kuna madha ikiingia tu wako wanaingia. Hao madha wazee. Hata hiyo story niko nimesahau.
Nasema huyu ni Hamisi.
Yani Hamisi. Hata alikuwa amepewa jina jo. Ati kwa heshima usimuite anything else. Na it's nini, it's a species name. Hiyo si paka.
Yeah.
Akona jina yake. Kuna time nimepanda lift nikajipata na aka paka. Na nikatoka tu. Hata si kitu hata nilifikiria.
Yeah.
Yuko usiku nikadoze jo. Ndio kapaka kwa dream.
Kametokea jo, kako ni aje buda.
Kametokea. Kakatokea.
Au, nikapaka kakoso si ni aje buda nini?
Yuko nilikaona.
Ndugu yangu, wasemaje ndugu yangu?
Nilikaambia hivi.
Sikukuongelesha kwa lift, lakini saa hii vile umekuja kwa dreams, nitakupiga teke.
Mm.
Uingie baharini mbwa wewe.
Yes, ile ina kosea paka inaita umbwa, you guy.
Eh? Eh.
Ja kuita paka umbwa, you guy, that's the
You guy kalinichamisha, you guy.
Eh.
yeah.
Katokeaje kwa dream? Ah, kalichamisha mbaya. Na niko coast. Yeah, I'm going to have a good time.
Mm.
Yeah.
It chose the wrong nigga to fuck with, you
Mm.
Okay.
guy.
Mm.
So Rapture, ukiwa coast
But kuna kuanga na hizo, eh.
Mm.
unaweza konga paka teke, you guy.
You guys siwezi. Siwezi hata kidogo. Mi niliogopa kabisa. Nilikuwa naambiwa sisi watu wenye tumezaliwa nai tulikuwa tunaambiwa sababu tunajua tunaitagwa watu wa bara.
Yeah.
Sisi tunaitagwa wa bara. Wale ni wa bara. Ona yule pale. Takungoja kule Mombasani. Nilikuwa naambiwa mpaka nikienda kwa beach nione dem msupu. Nikanyage kubwa kubwa nikienda.
Yeah.
Sikuwaja kati ya dem vile nilikuwa msembigi nikaenda Coast. Madem walikuwa wamejilaza you guy kwa beach, niko ama ni jini. Juu niliambiwa ukiongea na mmoja anaenda kwa bahari anakuambia njoo twende nyumbani. You guy,
Wengine ni mamamaids.
You guy, unajipata unamfuata, unaingia kwa maji.
jo. You guy anaendelea kuingia kwa ocean na kuambia njoo nilisikia waitwa Rapture. Nilikuwa nimeingizia jo. Nilipita kwa beach, hata kuna dem alinisalimia nikakanyaga kubwa kubwa. Unafikiria utaniingiza kwa bahari wewe madam? Sisi tunajua mambo.
'Cause hii imenikumbusha another, I don't know what had happened in Coast hiyo time, hiyo kitambo, but nakumbuka tulibongaga story mbili na hii inaitwa Rapture.
Eh? Mm.
Sasa sijui kama naweza kumbuka.
Mm.
One of the stories ilikuwa ni around that time kulikuwa na rumor that Sierra si dem, hu Sierra moja
Mm.
Yeah, kulikuwa na hizo story.
na alikuwa nakatia,
Like before she was like she was a
Mm.
yeah, na alikuwa nakatiwa na 50 Cent.
dude before.
So nikaulizaga hii raya jo, Sierra akikugawia, kulikuwa nasemekana iko na deki na iko na nyesi, unaweza itandika jo?
Mm. Mm.
You guy, unakumbuka kile uliniambia jo?
Hey, you guy nakumbuka jo. Nachukua sellotape you guy. Naekelea juu ya deki. Mwambia Sierra, hii moment nimeifikiria for long. Najua uko nayo na nimeona nimekuguza ikasimama. Lakini italala. You guy nakaekelea sellotape you guy.
Ile ya States inaitwa duct tape, you guy.
Duct tape.
Duct tape you guy.
Hata kaonekani kako ikaweza shtuka kama steady kamera rua duct tape.
You guy nakashikilia na mkono.
It's my turn. So hiyo siku, you guy, another story mwaga na very poor memory.
Ay, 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 ay. Mm.
Another story nakumbuka tulibonga na ira ya ni tukabonga story za Coast.
Mm.
So story ilikuwa gati mademo wa Coast au badilika.
Yeah.
Yeah? Hiyo unasikia hiyo. Na au badilika wanakuwa mbuzi. Na ndio badilika kuwa mbuzi au anza na migujo.
Hey. Wanna shape shift.
Yeah, wana shape shift. So hiyo anacha tuanze na wewe. Dem akianza ku shape shift mkiwa juu yake pale Coast, wewe umempatia cause inakuwaga the more ana enjoy the more ana shape shift, you guy. Ukimpatia game mbaya a change. Unajua ile time?
Niko on my beast mode.
Mm.
Yeah, ukiwa beast mode yako yu pia
Alafu ana turn to beast pia.
Eh.
ana turn to beast. So dem akianza kuturn
Ah, you guy anadondoka. Yeah, you guy kanaanguka, you guy.
Mm.
kanaanguka, unatoka teke, unatoa ngwech,
Ah, kanaanguka you guy. Hey, you guy na ni ngwadho.
unauodho.
Na uodho you guy. You guy na uodho speed you guy.
Yeah, and you hope for the best.
Ah, yeah.
You get upate mlango imefungwa.
You guy hope kama ni mbuzi ni sawa.
Kuweka huko nje no disturb sign.
You guy ni ageuke mnyama mwingine you guy.
Mm.
Yeah.
Yeah.
You guy, mi nyoka ndio naweza lia. Yeah. Nitakuwa, naweza toa gani?
Ah, mm.
Siko nafikiria hata nyoka iko na kuma. Naona ngoira ex wa nyoka iko na clit mbili. Yes.
You're rubbing it the right way.
Yeah.
Ay, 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 ay.
So you get wewe dem akigeuka anze kuwa mbuzi jo.
Eh? Mm.
Unakumbuka kile ulisema jo?
Hey, you guy. Unajua kama nimemlalia vizuri you guy, nimeshika kamguu. Sasa nimeenda niko beast mode vile inafaa.
Yeah.
Nione hii mguu imeanza kutoa nywele.
Kanageuka kahufu kanatokea.
Kahofu kanatokea.
Yeah.
You guys sidondoki you guy.
You guys siachilii. Nashika hiyo ndevu ya hiyo mbuzi, you guy.
You guys.
Madam, geuka ile kitu unataka. I am the real goat.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.